Na mtazamaji, leo ripoti zimeweza kuibuka kwenye ujumbe ambao kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambaye pia ndiye kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, ameweza kutuma ujumbe huu kwa mpinzani wake ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na timu yake serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla kuhusu mazungumzo ya pande mbili ambayo yamekuwa yakiendelea hivi sasa. Ni mwezi mmoja umeweza kukamilika kwa mazungumzo hayo yakiendelea katika taifa hili la Kenya kama ilivyoweza kuripotiwa na Kenyans.co.ke. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kumwambia Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na timu yake ya muungano wa serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla ya kwamba katika kushiriki mazungumzo hayo ya pande mbili, sio muungano wa Azimio la Umoja ni muungano dhaifu, ila Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kueleza kwa nini aliweza kusitisha maandamano yake ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Aliweza kubaini ya kwamba angependa kuweze kuwa na utulivu na amani katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na ikumbuke ya kwamba kauli ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuitoa siku ya leo ni kutokana na mazungumzo ya pande mbili na muungano wa Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza kufanikiwa kwa awamu ya kwanza. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo kufunguka kwa nini aliweza kuacha maandamano yake ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza, akitoa sababu ya kwamba angependa katika taifa hili la Kenya kuweze kuwa na mazungumzo ya amani? Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si Media, bye bye until the next video.